Wakenya, ngojeni niwaambie, saa hii ni saa ngapi? Saa 9 kamili. I'm telling you the truth. As long as President Dr. William Ruto gives sacrifice and offering on God's altar, 2027 December utakutana naye kwa kiti cha ufalme. Wewe kama wenzake waliweka evidence lori nzima ikaenda kotini na hakuna kitu kilipatikana cha kweli, ukana hakika vitu vyote vilikuwa vya uongo. Mungu ni Mungu. Rais Trump is a born again person. Opinion poll zote za USA zilikuwa zinasema yeye ndiye anafuata namba ngapi? Wakati wa kuhesabu kura alikuwa namba ngapi? Wewe acha pere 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 pere. This is not politics. This is spiritual truth. Mwisho wa November, mwisho wa August 2027, wewe hata usiwatch news, atakuwa rais wako. Mwingine naye sasa anasema nilifikirianga huyu pastor ni wa kweli. Huyu pastor ni kama amekula kitu na rais. Si kwa mawazo ya watu ni mbaya, nambari 1. Si ndio? Lakini mimi sinaongea 2025. Kura ni 2027. Ikiwa huyo rais bado anaenda madhabahuni kutoa sadaka, ndugu yangu, mimi nawaambia ukweli tu. Si niliwaambia mambo ya Rais Kenyatta na Rais Ruto na nani na Raila kitambo, si ndio? Kabla tena ninawaambia tu 2025 ndio hii, bado kuna miaka mingapi? Hata mitatu, sababu ndio tuko mwezi wa pili. Ikiwa huyo rais anaenda madhabahuni kutoa sadaka, piga kura usipige kura, wewe angalia siku ya kutangaza. Nikiwa muongo njoo ushike microphone. Hiyo nimesema last week, nilisema, nimerudia. Anayejua anachosema ataongea tu, asiyejua anafikiria, lakini mimi najua kile ninachosema.